Kuna idadi kubwa ya wajane ambao wameondokewa na wenza wao ambao walikuwa watumishi katika idara mbalimbali za serikali ambao hadi leo hawajalipwa mirathi yao baada ya kukidhi taratibu na vigezo. Je, kwa nini wajane hao hawalipwi mirathi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Anthony Gervas Mbassa, mbunge wa Biharamulo Magharibi, lenye sehemu A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mchakato wa malipo ya mirathi unahusisha wadau wengi ambao kila mdau ni muhimu ili kuwezesha kufanyika kwa malipo. Wadau hao ni wafuatao: mume na mke, mume au mke, watoto na ndugu wa marehemu, mahakama, mwajiri wa marehemu, Wizara ya Fedha, mifuko ya hifadhi ya jamii, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, msajili wa vizazi na vifo na kadhalika. Endapo mdau mmojawapo kati ya hao hatatekeleza wajibu wake kwa wakati, mchakato mzima wa malipo ya mirathi unasimama au unachelewa hadi utekelezaji wa wajibu huo unapokamilika, na ndio mchakato unaendelea. Sasa Mheshimiwa Spika, pamoja na wadau pia kuna nyaraka muhimu ambazo lazima zipatikane. Iwapo baadhi ya nyaraka hazitapatikana au zitakuwa na kasoro, mchakato wa malipo pia hauwezi kuendelea hadi nyaraka hiyo ipatikane au kasoro hiyo inayohusika irekebishwe. Nyaraka hizo ni kama vile hati halisi ya msimamizi, nakala halisi ya cheti cha ndoa, kiapo cha mjane, original yenye picha ya mjane na iliyogongwa muhuri na mahakama. Kwa hiyo kuna utaratibu huo baina ya zile taasisi na huku baina ya nyaraka. Mheshimiwa Spika, hivyo basi endapo kuna wajane au wasimamizi wa mirathi ambao hawajalipwa mirathi yao, bila shaka mchakato wa malipo haujakamilika kutokana na sababu yoyote kati ya hizo nilizotajwa hapo juu. Ikiwa kwa mirathi inayolipwa na hazina vielelezo sahihi na kamilifu vitawasilishwa, malipo hutumwa kwenye ofisi za hazina ndogo ndani ya siku 14 za kuidhinishwa kupokelewa kutoka kwa Controller na Auditor General. Kwa wale wanaolipwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko yote ina ofisi kwenye kanda na mikoa yote na kwa baadhi hadi wilayani. Pamoja na hayo, ikumbukwe kwamba halmashauri pia ni miongoni mwa waajiri ambao wanapaswa kuelewa utaratibu wa mirathi.
Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza Mheshimiwa Spika, sehemu ya C ya C haijajibiwa kabisa. Pamoja na hayo Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ngazi ya familia humaliza mchakato mapema sana, hii ikiwa ni pamoja na kupata next of kin, lakini taasisi za serikali kama ambavyo zimeorodheshwa ndiyo huwa na matatizo makubwa sana, jambo linalopelekea kuleta migogoro mikubwa katika familia. Je, ni kwa nini serikali haioni sasa umuhimu wa kuhuisha hizi taasisi ili kuondokana na swala zima la bureaucracy ambayo kwa kweli imepelekea watoto au familia kupata matatizo makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuendelea na masomo kwa wale wanaosoma, kwa sababu mirathi hii ndio ambayo ingeweza kuwasaidia. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilitaka serikali tueleze kwa nchi nyingine kama zilizoendelea wanafanya utaratibu gani, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi sana hawa waathirika wa familia huwa wanapata mirathi hiyo. Labda serikali kwa ukubwa wake watueleze wamefanya tafiti kiasi gani na kuona ni sisi tuchukue hatua gani ili watu wetu waweze kupata mirathi hii.
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Sheria, Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. La kwanza, kuhusu kuhuisha taasisi hizi, ningependa kuliarifu bunge lako tukufu kwamba utaratibu wa kupata mirathi ni utaratibu wa kisheria na hivyo haitakuwa rahisi kuhuisha mahakama, mifuko ya hifadhi pamoja na taasisi nyingine ambazo zinahusika. Vile vile madai yanatofautiana. Kama ni mwajiriwa, madai yake yatakuwa ni tofauti, kwa hivyo hawezi kuingia katika mkondo mmoja. Kama sio mwajiriwa, hali kadhalika hayawezi yakahuishwa. Lakini napenda kumhakikishia Mheshimiwa Susan Lyimo kwamba hivi sasa Mahakama ya Tanzania inatoa kipaumbele kwa kesi za mirathi kwa kuzingatia adha ambayo familia zinapitia hivi sasa. Kuhusu nchi nyingine, kuna taratibu mbalimbali zinazohusika. Kuna nchi nyingine ambapo swala la kuandika mirathi ni la moja kwa moja, kwamba mtu anapaswa kuandika mirathi yake, utaratibu unawekwa. Lakini jingine, kunakuwa na utaratibu mzuri zaidi ambapo zile hifadhi zinakuwa tayari zina orodha ya wategemezi wa yule mtu ambaye ameajiriwa. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, haitakuwa rahisi kwanza kuhuisha kwa sababu nilizozitaja, lakini la pili tunaweza pia tukajifunza kutoka nchi nyingine, na hapa Tanzania kuna wadau mbalimbali ambao wanahamasisha uandishi wa wosia.